Anatajwa Edward Charles Manyama kwamba ameshatia saini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba, ingawa mpaka sasa Simba wenyewe hawajazungumza chochote. Lakini wakati huo taarifa zinanyetisha pia kwamba mchezaji huyu ana makubaliano maalum na klabu ya Azam na huenda akaitumikia klabu hiyo katika msimu ujao wa 21-22. Wengine pia nao wanasema kwamba Young Africans ni klabu ambayo tayari kimya kimya wameshamalizana na mchezaji Edward Charles Manyama na huenda akaitumikia Jangwani katika msimu unaofuata. Sasa kumaliza utata wa hili, kwanza tukapiga hodi kunako klabu yake ya Ruvu Shooting na kuzungumza na mmoja kati ya viongozi ambaye ni Masau Bwire. Amefanya mazungumzo na mwenzangu Musa Kawambwa, kwanza akitaka kujua tu ukweli juu ya mwamba mwenyewe Edward Charles Manyama, ni kweli anakwenda kujiunga na klabu gani?
Manyama hatukuingia naye mkataba mrefu. Mkataba wake na sisi ulikuwa ni mkataba mfupi tu na unaelekea ukingoni. Kwa hiyo mchezaji ambaye ligi itakapomalizika anayo maamuzi ya kuamua ni wapi aelekee, abaki au aende kwingineko. Na sisi jadi yetu huwa ni tofauti na timu nyingine, huwa hatuna kawaida ya kumng'ang'ania mchezaji na huwa tunampa baraka zote. Mchezaji kazi yake ni mpira. Kwa hiyo anapokuwa amepata sehemu ambayo inamlipa kidogo zaidi ya hicho unachomlipa, ndio promotion yake hiyo mchezaji. Kwa hiyo unapomkatalia, unapomng'ang'ania, maana yake unamnyima stahiki zake, unamnyima promotion zake. Kwa hiyo sisi huwa kwa kweli hatunaga hiana ya sema tumng'ang'anie mchezaji wakati tayari ana sehemu ambayo ameona anaweza akapata kikubwa zaidi.
Mbona kama vile wazungu wanasema mna give up easily, yani mnamwacha anaondoka kwa wepesi mno. Kama ni mchezaji ambaye mnamhitaji, mngeongeza nguvu za kuweza kumbakisha, ama hajawafurahisha kiwango chake kwa hiyo miezi 6 alosaini.
Manyama ni mchezaji mzuri, na mbali tu ya uchezaji mzuri ni kijana na nidhamu. Anafuata maelekezo, anasikiliza anapoelezwa. Yaani kwa ujumla nidhamu ile inayotakiwa kwa mchezaji Edward Charles Manyama anayo. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa kweli hana doa la aina yoyote. Sasa sisi tunachozungumza ni kwamba mchezaji kazi yake ni mpira, anakula kwa ajili ya mpira, anatunza familia kwa ajili ya mpira. Anapokuwa amepata sehemu ambayo ina ujira mkubwa kuliko unaompa wewe, hiyo ni promotion yake. Na siku zote watu tunalilia promotion.
Ina maana hapa ni msuli unaozungumzia, labda msuli wa Simba, Yanga na Azam ndio umewafanya nyie mshindwe kubaki na huyu mchezaji, lakini mnamhitaji, mtamruhusu kwa kishingo upande.
Hakuna cha msuri Kawambwa, hakuna cha msuri. Unajua sisi ni watu ambao tunatafuta vijana, tunawaandaa na tunawaweka vizuri. Si wa kwanza Manyama kuondoka katika kikosi chetu, kama ataondoka. Wengi tu akina Hasani Dilunga hao wanaoita Simba tumewalea, tumewatunza. Akina Oscar Joshua kipindi chao tumewalea, tumewatunza, wako katika hali hiyo waliokuwa nayo kipindi chao. Akina Mwinyi Kazimoto, wachezaji wengi tu wamepita hapa na wakaondoka, na bado tukasimama imara na tukawaandaa wengine ambao ndo hawa sasa wanatafutwa kila kunakozungumzwa. Lakini kwa ujumla sisi tuko hivyo.
Ukipewa nafasi umshauri kama kaka yake, kama mtu ambaye unalijua soka hili na aina ya uchezaji wa Edward Charles Manyama, katika hizi timu tatu kubwa unaona wapi ambapo anaweza kwenda kushine?
Mimi nashukuru kwamba mara baada ya kupata taarifa hii leo kwamba tayari amesaini sehemu fulani hivi mkataba wa miaka 2. Kwanza nilishtuka, imekuweje Manyama anaweza akafanya vitu hivi asaini kisirisiri tusijue? Lakini nashukuru nimewasiliana naye na akanihakikishia hizo ni rumors, hakuna kitu kama hicho, hajasaini. Lakini na mimi nikaona tu kwamba ni uzushi, kwa sababu picha nyingine anayesaini pale mwingine, maelezo ya mwingine. Na mimi nashukuru kwamba maamuzi aliyoyafanya Manyama au atakayoyafanya Manyama yako sawa sawa. Birini taona mwisho wa siku, lakini mimi nikwambie kwamba maamuzi yake yako sawa sawa.
Ni Masau Bwire, mmoja kati ya viongozi wa juu kabisa wa klabu ya Maafande Ruvu Shooting. Na umemsikia hapo akieleza jinsi ambavyo ameusikia na yeye usajili wa Edward Charles Manyama, na amezungumzia pia vile vile kwamba wao wana mkataba mfupi sana Kwa hiyo wapo tayari kumwachia aende kokote kule kwa sababu hawana kipingamizi. Na Musa amemkazia hapa akamwambia kwamba kwa sababu ni mchezaji ambaye mnamtegemea, ni mchezaji ambaye mmemchukua, na vilabu hivi ambavyo vinatajwa kwamba vinamhitaji wanatajwa kwamba wanatumia sana msuli wa kifedha. Huenda na nyie Ruvu Shooting msuli wenu ni mwembamba na ndio maana mnakubali kumwachia aondoke. Kama mngekuwa mna msuli mrefu mnene umenenepa, manake msingemwachia kwa sababu ni mchezaji ambaye mnaamini sana katika uwezo wake akiwa uwanjani. Tuanze kwako Rashid Hamisi.
Nafikiri huu ndo muda ambao kimsingi kila mtu amekuwa kwenye hii speculation. Lakini mimi katika vilabu vyote ambavyo vinazungumzwa vya kusign, kutafuta hiyo sign ya Edward Manyama. Edward kwanza ni beki mzuri, ni beki namba 3 mzuri, ana sifa kubwa ya kimaandishi kwa maana ya urefu, energy, muonekano, naelewa, ana sifa kubwa sana. Kimsingi ni timu ambayo Ruvu Shooting alikwenda kwa sababu ilikuwa tayari alikuwa na matamanio ya kwenda kucheza miongoni mwa timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na timu ambayo alikuwa akitumikia kabla ya kwenda Ruvu Shooting ilikuwa ni timu ambayo ilisha qualify mashindano ya CAF, lakini yeye hakuona kama hilo kwake lina maana kubwa sana, na akaamua kwenda zake Ruvu Shooting kwa maana ya kwenda kutafuta zaidi alichokuwa anakitafuta. Lakini hiki kikubwa kinachozungumzwa sasa hivi, hiki yeye ndio ilikuwa target yake kubwa, kuzungumzwa na kuhitajika katika moja ya vilabu vikubwa nchini Tanzania kwa maana ya Simba, Yanga na Azam. Sasa mimi napenda kumtazama Edward Manyama kwenye nafasi zote. Nikianza na Yanga Afrika. Yanga ni moja kati ya timu ambayo imefanikiwa kuwa na ma left back ambao wamepishana kwa maana ya kupeana nafasi ya kucheza katika uwiano unaofanana. Ukiangalia nafasi ya De Jong pamoja na Yasini Mustafa wameitumikia vizuri sana kiasi ambacho kwa haraka haraka bado sikuwa sijaona nafasi ya Yanga kama club kuweza kuwa na uhitaji mkubwa wa Edward Manyama, kwa sababu waliokuwepo wanaonekana kufit ile nafasi na kucheza vizuri kabisa, na bado naamini De Jong pamoja na mwenzie Yasin wamefanya kitu kikubwa sana kwa nafasi ambayo wameitumikia Yanga kwa muda huo. Mimi binafsi kama ningekuwa upande wa Yanga nisingeshawishika kuweza kusema Edward Manyama tunamhitaji.
Mchezaji Edward Charles Manyama ndio hivyo anahusishwa na hizi klabu zote tatu. Rashid amezungumzia hapa kwa kiufundi kwa maana ya kwamba je, ni mwamba ambaye anahitajika katika klabu hii? Ikaonekana kwamba Simba, Azam wana uhitaji wa huyu mchezaji, lakini kwa upande wa Young Africans kidogo inaonekana kama kumekaa sawa sawa katika eneo la ulinzi kule, kwa hiyo hawana haja ya kumhitaji huyu, ingawa ilivumishwa taarifa mtu wa kwanza kabisa kwamba timu ya kwanza kabisa kumhitaji huyu mchezaji ilikuwa ni klabu ya Young Africans. Tangu wakati huo bado anacheza kunako kikosi cha Namungo. Michael.
Ni kweli, lakini Katanga, mimi labda ni hiyo kusema kwamba Yanga hawaoni kama kuna umuhimu wa kumleta Manyama, mimi kwangu naona haijakaa vizuri, hasa ukiangalia performance ya defense ya Yanga.
Mtazamo wako ukoje?
Performance ya defense ya Yanga tunajua imekuwa ni ups and down, juu chini, juu chini, juu chini.
Juu chini, juu chini ya.
Hasa ukiangalia upande wa kushoto anacheza Adeyum, bado hajadeliver kwa kiwango hicho cha ukubwa wa klabu ya Yanga.
Kuonekana kwamba ni regular starter pale.
Yes, na ameanza kucheza baada ya Yasini Mustafa kuumia, ndo ameanza kucheza. Lakini Yasini Mustafa naye pia sisemi kama labda pengine ni beki ambaye hastahili kuwa pale, lakini bado hatujaona ule ubora wake ambao anaweza akazungumzwa sasa kwamba moja kati ya mabeki bora wa kushoto. Of course alivyokuwa Polisi alikuwa anafanya vizuri kwa sababu ya Polisi, klabu ya Polisi, kwa sababu ni klabu ambayo ya daraja ya kati, ni klabu ambayo haina pressure kubwa sana. Wachezaji wengi wanapotoka huko kwenye vilabu vingine wanafika vilabu vya Kariakoo ama Chamazi, ni pressure inakuwa kubwa zaidi kutokana na mahitaji ya klabu. Wakati mwingine pia wanakutwa na hiyo pressure na inawaathiri na wanashindwa kuperform. Angalia Adeyum, moja kati ya wachezaji ambao inasemekana ni moja kati ya wachezaji ambao wanaenda kupunguzwa klabuni. Sasa hii inakuonyesha kabisa kwamba bado Charles Edward Manyama alikuwa anaweza kuwasaidia. Si mchezaji ambaye pengine ana rekodi nzuri, labda pengine amefanya vitu vikubwa, hapana. Ni mchezaji ambaye ukimtazama staili yake ya uchezaji unaona kabisa kwamba kwa mwalimu, kocha ambaye anajua nawezaje nikamtumia nikapata ubora wake, maana yake huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa anaweza kwenda kuchukua nafasi pale kwa aina ya mabeki ambao wako pale.
Kwa hiyo Yanga ina uhitaji wa mchezaji wa aina hii.
Yasini, Yanga wana uhitaji wa defense. Yaani Yanga wana uhitaji wa defense. Yaani hilo haliwezi kukwepeka. Kushoto wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na ubora wa moja kwa moja wa muda wote. Kulia tunajua Shomari nani, Kibwana Shomari anafanya vizuri. Lakini Yanga ukumbuke pia wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Sasa kama wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa, jaribu kuangalia beki mmoja mmoja pale. Je, wanaweza wakahimili hiyo mikiki ya ligi ya mabingwa?